People. Mimi nitawachana kidogo ili muichukie CCM. Mheshimiwa mwenyekiti wetu wa taifa, Mheshimiwa Mbowe, Mheshimiwa makamu mwenyekiti, Mheshimiwa Lissu, viongozi wote wa jimbo la Karatu, Mheshimiwa viongozi wa kata, wenyeji wetu, kwanza viongozi wa kata na wengine, asanteni kwa maandalizi ya mkutano mzuri sana. Jina la Mang'ola ni jina kubwa sana Tanzania. Nilipokuwa kwenye helikopta mliona rubani alirudi. Mwenyekiti alisema rubani arudi, tuangalie mji kwa juu, tufanye tathmini ya nyumba, ya barabara. Jina lenu linasikika Dubai, lakini linasikika kama vitunguu kutoka Kenya. Nimetoka kuongea katika mkutano uliopita. Ndugu zangu, umasikini wa nchi hii haujasababishwa na Mungu. Na hii biashara ya kwenda kanisani mnaukemea umasikini, Mungu anachukia, ameniambia niwaambie. Umasikini haukemewi kwa jina la Yesu. Umasikini unaondolewa kwa bidii na maarifa na kazi. Leo nimemsikiza mwenyekiti wa wilaya, vitunguu vyote vinavyolimwa hapa bei inapangwa na Wakenya. Mahali ambako mnazalisha vitunguu vya kwenda dunia nzima vinakwenda Sudani, vinakwenda Abu Dhabi, Uarabuni, Dubai, Bahrain, Oman, Kuwait. Nimetathmini mji wenu nikiwa juu, naangalia nyumba zenu nikiwa hapa. Unauona umaskini mkubwa Karatu, kwa sababu tunaongozwa na watu wasio na akili. Nikisema umaskini wa nchi hii umesababishwa na upumbavu, na wapumbavu waliosababisha umaskini ni Chama cha Mapinduzi. Kuwaita CCM ni wapumbavu au watukani, unataja sifa zao kama unavyotaja sifa ya sukari kwenye chai. Karatu imezungukwa na mbuga za wanyama tatu: Manyara, Ngorongoro, Serengeti na jirani wapi hapa? Tarangire. Maana yake Karatu ndio mji wa kwanza katikati ya mbuga zote za wanyama. Ulitakiwa huwa na uwanja mkubwa wa kimataifa wa ndege hapa kama KIA. Wazungu wanatoka moja kwa moja Marekani, wanatua hapa, wanaenda mbugani kwa urahisi. Spidi ni uchumi. Karatu ilitakiwa iwe kama New York, watu wanakuja kula maisha hapa. Karatu ingekuwa ni kubwa kama na kiwanja cha ndege, serikali ingezuia mahoteli kujengwa Ngorongoro, Serengeti na ndani ya mbuga za Manyara. Hoteli zote zingejengwa katika mji wa Karatu ili kuendelea kuhifadhi mbuga kule. Mngepokea watalii wengi hapa. Umasikini kwenu usingekuwepo kwa kufikiria vyema tu kuhusu utalii. Wapumbavu. Leo unaenda Karatu mjini, kuna vijana wanaendesha bodaboda. Mang'ola kuna vijana wanaendesha bodaboda. Mji huko katikati ya mbuga tatu kubwa za utalii duniani. Pumbavu hawa. Dunia inaendeshwa na akili na maarifa. Hii helikopta tuliyoipanda haikuumbwa na Mungu. Hii imetengenezwa na mawazo ya binadamu, kwa sababu Una ardhi inalima kitunguu, inalima mbaazi, inalima mahindi, inalima maharage. Una mji huko katikati ya mbuga za wanyama, alafu una taifa katika nchi, katika eneo hilo una vijana wanaendesha bodaboda, watu wanatembea piku. Pumbavu hawa. Moroko ni nchi ambayo inaongoza kwa utalii Afrika. Inapokea watalii milioni 8 mpaka 12 kwa mwaka. Moroko hawana mbuga za wanyama. Moroko hawana Serengeti. Moroko hawana mlima Kilimanjaro. Moroko hawana Mikumi. Moroko hawana Serengeti, Ngorongoro. Moroko hawana Selous. Moroko hawana Tarangire. Moroko hawana Paga Kipengere. Moroko hawana Kitulo. Moroko utalii wao ni nyumba za zamani. Watu wanakwenda kuangalia nyumba za zamani. Wana bichi kama sisi. Sisi tuna bichi Dar es Salaam, tuna bichi Zanzibar, tuna bichi Lindi, tuna bichi Mtwara, tuna bichi Bagamoyo, tuna bichi Zanzibar. Moroko wanategemea bichi na nyumba za zamani watalii kwenda kuangalia. Wanapokea watalii milioni 8 mpaka 12. Sisi tuna kila kitu, tunapokea watalii 600,000, na hao watalii 600,000 wanamhesabu hata Lissu akipita Ngorongoro kwenda kusalimia wakwe zake Tarime. People, nchi hii ikipokea watalii milioni 10 kwa mwaka, hakuna kijana ataendesha pikipiki barabarani. Bodaboda wote wataajiriwa kuendesha magari ya watalii. Maana yake ni kwamba una wageni robo ya watu wako nchini ambao wanakuja kutembelea. Hoteli zitakuwa ni nyingi, magari yatakuwa ni mengi, shughuli zitakuwa ni nyingi, vijana hamtatosha, itabidi Tanzania ikazima wafanyakazi Uganda. Akili. Umasikini wenu nyie umesababishwa na CCM, sio Mungu. Msimsingizie Mungu. Na ameniambia kuanzia leo mkiendelea hiyo tabia hapo mtaona. Mnakwenda kanisa, Baba, katika jina la Yesu tunafunga roho ya umaskini, toka toka. Mungu anasema maboya wale, funga CCM man. Nimemsikia mwenyekiti wenu wa wilaya hapa anaongea habari ya mwenyekiti hapa hakuna mbunge tena, mwenyekiti wa wilaya tuheshimiane, hapa hakuna mbunge, hapa kuna boya. Mbunge mnamjua nyie? Mnamjua mbunge nyie? Mbunge tulikuwa sisi. Spika alikuwa akisema bungeni, sasa Mheshimiwa Lema anafuata, unaona watu wanapata wanaloa kwa sababu kuna mwanaume amesimama. Ukisikia sasa Mheshimiwa Mbowe kiongozi wa upinzani atafuata, unaona Majaliwa zile nywele unaona zinatoa jasho, piko inaondoka. Sasa Mheshimiwa Lissu utafuata, unaona bunge zima linatafuta kanuni kujibu mwanaume mmoja. Maana ya ubunge ni nini? Mbunge ni mtetezi wa wananchi, ni mwakilishi wa wananchi ambaye yuko tayari kubeba risasi kwa ajili ya mwananchi. Hawa CCM ni mabaya, wako tayari kumtetea Samia hata kama Samia anauza nchi. Mbunge tena mkome, mna mbunge nyinyi, mna boya. Anaitwa nani yule? Boya. Anaitwa nani? Boya. Sasa tuna kazi moja. Peoples, tuna uchaguzi wa serikali za mitaa unakuja mwezi wa 11. Msisubiri mwezi wa 11 mkaanza kujiandaa. Maandalizi yanaanza sasa. Tunaanza kuwapiga kuanzia chini. Wengine hapa mna wasiwasi, mnasema watafanya kama waliofanya 2019. Sikiliza, alisema Stephen Biko, ni heri binadamu akaishi miaka michache duniani lakini jina lake likabaki linaishi kwa haki na wema kuliko miaka mingi ukatoweka kama mzoga. Uchaguzi unaokuja, ama kuna katiba mpya ama kuna tume ya uchaguzi. Hakuna mpumbavu anaruhusiwa kuiba. Kabeni mwizi men. Jiandaeni.
Jiandaeni, kuna uchaguzi wa serikali ya mitaa. Kuna daftari la kudumu la wapiga kura linaanza, uandikishaji nchi nzima. Kila kijana anaandikisha miaka 18. Kijana, girlfriend wako, mchumba wako, mke wako, mama, mme wako, boyfriend wako, mchumba wako, hakikisha anajiandikisha. Kitu pekee cha kuotoa CCM madarakani ni tukiwa na idadi ya watu wengi ambao wamejiandikisha, ambao wanakwenda kuchagua upinzani. Jiandikisheni, jiandikisheni, jiandikisheni kwenye madaftari ya wakazi. Mtakaposikia uandikishaji unaanza, tafuteni wagombea wazuri, tafuteni wagombea wenye uwezo mzuri, saidieni madiwani wenu, anzeni kujipanga kuanzia sasa hivi. Hatuwezi kubadilisha nchi hii kama hatushiki serikali. Namna pekee ya kubadilisha nchi ni kushika serikali. Ndio sababu sisi tunalipa gharama kubwa kuzunguka nchi hii. Ndugu zangu, kupanda helikopta, tumepanda leo helikopta, tunaanza mikutano. Tutaacha kupanda helikopta baada ya siku 22 kutoka leo. Ni riski kubwa kuwa hewani. Nyie mnaweza mkafikiri tuna enjoy, hatu enjoy. Unaangalia chini unaona mbali, unasema hivi ikiwa hapa itakuwaje hapa? Si atakuja kabisa mchungaji bana ametwaa na bwana alitwaa, itakuwa hivi hivi. Sasa sijui nimwambie mwenyekiti naumwa nisiingie. Lakini tunaushinda hiyo hofu ya kuwa angani masaa yote, kwa sababu tufike tupeleke message itakuwa kuwa na msaada katika nchi. Mheshimiwa Lissu huyo hapa, Mheshimiwa Mbowe huyo hapa, mwenyekiti amekaa jela, ameitwa gaidi. Huyu sio maskini, anaweza akasimamia biashara zake. Lissu huyo hapa kapigwa risasi. Mimi mwenyewe nilikimbia nchi, mimi nilimsomea ramani yule boya People, mimi nilikimbia, sio kukimbia kifo ni noma. Mimi nilisikia sauti,
Lema, mchukue mama na mtoto uondoke naye uende.
wewe ukisikia sauti ya Mungu inasema hivyo unabaki, unafanyaje? Yusufu mwenyewe alisikiaga story ya kutoka kwa Mungu huko.
Yusufu, mchukue mama Mariamu na mtoto uende mpaka Misri, ukae huko mpaka nitakapokuita.
Yusufu alibaki, alifanyaje? Herode alipokufa akafanyaje?
Sasa Yusufu, mchukue mama na mtoto urudi katika nchi yako. Yule aliyekuwa anaitaka roho yake
Na mimi nimekaa kando nikasikia
Lema, sikie mama na mtoto.
Lema, ulimwona malaika kabisa? Nilimsikia anasema kirohoni kwamba yule alikuwa anatafuta roho yako wewe Lissu na mwenyekiti Mbowe hayupo, yuko Chato, rudi nyumbani. Tuko hapa leo tunafanya kazi. Tumepita kwenye changamoto na majaribu mengi. Tumepita kwenye changamoto ya ushawishi wa pesa, wa ushawishi tuuze heshima zetu. Tumekataa kwa sababu tunaona tuna haki ya kupigania kizazi chetu. Tunaomba sana msione tumekuja kufanya maigizo hapa, mtuone tunamaanisha biashara ya kubadilisha nchi hii, tutoke katika hali mbaya inayotukabili katika taifa hili. Ndugu zangu, tuna mkutano mwingine Mbulumbulu, alafu baadaye tunakwenda kumalizia Karatu, na tuna wasemaji wakubwa hapa. Yuko makamu mwenyekiti, yuko na mheshimiwa mwenyekiti Mbowe ambaye anaongoza msafara huu. Naomba sasa nichukue nafasi hii kumleta mheshimiwa mwenyekiti makamu, Mheshimiwa Lissu, tafadhali sana.